Marhaba bwana.
Safi. Kwanza pole na pole yetu sote.
Yeah, ni kweli. Ndio.
Mimi nataka nianze na hili. Mara nyingi umekuwa ni mtu ambaye kutupa hekima na busara kwenye mitandao yako. Kinapokuja kifo kwako wewe, naamini kila kifo kina mawaidha yake. Kifo cha Grace kina mawaidha gani hasa kwako wewe?
Upendo. Hicho hicho.
Okay?
Upendo.
Alikuwa ni mtu mwenye upendo.
Ameacha upendo kwa kila mtu, ameacha upendo kwa kila imani, ameacha upendo kwa kila tasnia. Kama unaweza ukawaona mpaka wamiliki wa bendi wanakuja kumzika msanii wa tamthilia, ni maana yake aliweza kuishi na watu wote katika namna zote. Kwa hiyo funzo ambalo mimi ninaloliona kwake ni upendo. Yeah. Upendo, kujishusha, unyenyekevu.
Watu kuishi kwa kupendana.
Yeah, ni kweli.
Sawa. Watu kuishi kwa kupendana, upendo ndio kitu muhimu.
Ndio.
Kwako wewe, ulikuwa na ukaribu naye wa namna yote? Maana nilisikia kuna kazi mlifanya demo, ila bahati mbaya maybe haijatoka, sijajua. Kwako ulikuwa ni mtu wa namna gani ambavyo umeishi naye?
Mimi sio yeye tu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umaarufu haukuwahi kunipa nafasi ya kuamini watu wengine hawana hadhi, wala umaarufu haukuwahi kunipa nafasi kuweza kutanua makwapa na kuinua mabega. Zembwela huwa anabaki kwenye radio na TV, nikirudi kwenye jamii naendelea kuishi na jamii yangu katika mazingira ya kawaida. Ndio maana haitokuwa story wala content mimi ukinikuta nakula kwa mama ntilie, kwa sababu naishi maisha yangu katikati ya maisha yao. Naishi maisha ya kawaida na naenjoy kuishi maisha hayo. Katika msingi huo nimebahatika pia kuweza kuishi na watu wote katika namna zote na katika nyakati zote. Kwa hiyo nikiri tu na kukwambia kwamba yeye ameweza kuwa mmoja kati ya watu ambaye tuna tabia zenye kushabihiana. Hana ujivuni, hana maringo, hainui mabega dharau wengine. Mara ya mwisho nilifanya naye demo mwaka huu. Mimi nikicheza kama baba na yeye akicheza kama mama, na ilikuwa demo ya JB Jacob Steven. Kwa hiyo imefanyaje kazi, imeenda wapi, itatoka wapi, ama ni kazi ya aina gani? Nadhani Jacob akiulizwa atakuwa na majibu zaidi, lakini ukweli ni kwamba ni mmoja kati ya wamama wa kipekee ambao tumebahatika kuwa nao kwenye tasnia hii, tasnia ya tamthilia.
Sawa. Jana msibani tulipita kufanya mahojiano na Steve Nyerere. Alisisitiza sana kuhusu wanatasnia, aidha wa muziki, aidha wa maigizo, inapotokea jambo kama hili kushirikiana kwa wote, kwa maana sio mtu unakuwa hauji katika hili au unapost story. Take yako ni hipi, namna ambavyo watu wanashikilia mambo yao majambo?
Tunasahau tu hata hao ambao wanajaribu kupoint watu, kuna baadhi ya misiba hawajawahi kuhudhuria kutokana na shughuli za kibinadamu. Hata mimi unayenioji hapa, kuna baadhi ya misiba sikuweza kuhudhuria kwa sababu ya shughuli za kibinadamu. Nikuulize mfano, wewe unayenioji ama ninyi mnaonioji sasa hivi, mngekuwa mpo na Mheshimiwa Rais Tandahimba na leo hii ndio anafanya hitimisho aidha la kufungua kiwanda ama kufungua shule, wote kama wanahabari mpo huko, mngekuwepo kwenye huo msiba?
Hapana.
Mbona mnanijibu wachache? Msingekuwepo. Kwa hiyo kuhudhuria msiba ni kudra za Mwenyezi Mungu. Mimi sijawahi kumnyoshia mtu kidole ambaye hajafika kwenye msiba, labda kwenye sherehe, kwa sababu sherehe hupangwa mpaka tarehe, kwamba tarehe 12 mwezi wa 7 ama wa 12 tutakuwa na sherehe sehemu fulani. Mtu asipofika atakuwa na udhuru ambayo pia ina taarifa, lakini msiba hauna hodi. Labda mimi nikiuliza tu, kwa mfano tunazungumzia labda wasanii wa kuimba ambao maisha yao ni show. Unaweza ukakuta tunamtaja mtu ambaye muda huu yuko Marekani anafanya show Marekani. Tunamtaja mtu muda huu yuko anafanya show Mtwara. Tunamtaja huku muda huu anafanya show sehemu nyingine. Nitakupa mfano hai wa mkurugenzi wangu. Wakati mfanyakazi wake kabisa Dida anafariki, Nasibu hakuwepo Tanzania na kuweza kuhudhuria msiba huo, ila tuliokuwepo tulishiriki msiba huo. Tutake kusema kwamba hakuwa anampenda Dida?
Yaani mfano mwepesi tu, tutake kusema kwamba hudhuriagi misiba, ni mfano mwepesi tu. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo kwa Harmonize, inawezekana ikawa hivyo kwa Alikiba, inawezekana ikawa hivyo kwa Chege, inawezekana ikawa hivyo kwa msanii mwingine, hata Mr. Blue. Maisha yetu sisi ni majukwaa. Inawezekana hao ambao hawapo hapa wako kwenye majukwaa mengine. Na nikwambie tu, mazishi ni kama mbio za kijiti, aliyekipokea ndio atakayeenda kumaliza kwenye utepe. Kwa hiyo tuliokuwepo hapa, achilia mbali hao ambao tumewataja au ambao wanatajwa hawapo hapa. Grace Azikwi Mapunda anazikwa. Kwa hiyo tuache kupointi watu. Hakuna aliyekuwa mwema na wala hakuna aliyekuwa msafi kwa 100% katika ardhi, mgongo wa ardhi ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Babu, nataka nifahamu hii, kumekuwa pia kuna trending. Nataka tuzungumze kama babu, mtangazaji mwenye fact na busara. Trending ya watu kushindana sometimes kutoa rambirambi. Tumeona trend za kupandishana dau, which kuna baadhi ya watu ambao wanawatazama huwa wanasema kwa nini mmefikia tu watu wanashindana trending za kutoa lambilambi hivi na hivi. Take yako ni hipa tu kutafutia trend katika misiba ya watu, kwengine kujionyesha kwamba wana uwezo.
Sisadiki katika hilo. Sisadiki kwamba watu wanafanya hivyo kwa ajili ya kuonyesha uwezo wao, lakini nasadiki wanafanya hivyo kwa sababu wamewiwa, wanafanya hivyo kwa sababu wanacho. Wewe na mimi mbona tukwenda kupandisha cha juu? Kama wao wametoa 10, mimi na wewe mbona tukwenda kusema tunatoa 30 kama tunayo? Kwa hiyo mimi sisadiki katika kuonekana, nasadiki katika kuiwa na kusukumwa kwa mtu. Yani unajua wakati mwingine mimi napenda sana kuvichukulia vitu positive kuliko kuwaza hayo yani ubaya tu kwenye jambo la mtu. Sipendi kusadiki hilo. Kwa sababu walichokifanya pia kinaenda kusaidia hizo familia, walichokifanya kinaenda kusaidia kwenye huo msiba. Sitaki kuamini kwamba wamefanya hivyo ili nyinyi muone, kwa sababu kwanza hela zao wasingeenda, mngewafanya nini? Kwa nini tunawaza hivyo tu hasi hasi? Kwa nini tusiwaze chanya kwamba wamefanya vizuri? Sisadiki katika hilo. Nasadiki wamefanya hivyo kwa nia njema. Kama wana nia ovu, sasa hilo itakuwa utashi wao, kwa sababu wote wana imani, na kama imani inavyosema, kila mtu ana imani yake. Wapo ambao wanaamini mkono wa kushoto ukitoa, wa kulia ukitoa, wa kushoto usijue. Lakini kama kwenye maeneo la harambee kwa mfano, nitanong'oneza kimya kimya harambee, tunachangia wewe kupata meno au wewe tukupeleke ukaongeze kidali hivi Uturuki.
Hapana.
Nitatangaza, nitapewa kipaza, nitatangaza bwana, mimi nimechangia kiasi kadhaa. Kwa hiyo mimi sijawaangalia katika jicho hilo la ubaya, nimewaangalia katika jicho hilo la kujitolea.
Okay. Sawa. Mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Sasa wewe umeonea wenzio au maswali yote walikupa?
Kwa sababu naona
Yani maswali yote hawa waandishi wenzio walikupa wewe.
bana, kuna mtu mwenye swali?
Utakiwa ufanye hivyo, sio kufunga interview. Wape na wenzio uhuru.
Samahani sana. Kama kuna mtu mwenye swali
Wote mmeridhika eh?
la ziada.
Sawa, na mimi nawashukuru sana. Asanteni pia kwa kunishirikisha kwenye mahojiano yenu. Mungu awabariki sana.
Amin.
Enendeni kwa amani ya Bwana.
Amin.
Lakini naweza nikawaambia tu kitu kimoja, wema ni akiba.